Walete, walete, walete. Kamata huyo.
Yes.
Kamata yule, kamata yule, kamata yule. Kamata yule, kamata yule. Walete, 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 walete.
Yes.
Wamebaki watu 20. Wamebaki watu 20. Inua mikono juu. Kuna mtu uliota na mtu aliyekufa. Hiyo ni roho ya mauti. Anguka mahali ulipo. Ninaangusha roho ya mauti, roho ya mauti. Roho ya mauti, wakamata, walete mbele. Walete mbele. Hawa nitawagusa wakiwa kwanza. Hawa nitawafungua wakiwa kwanza. Walete mbele.
Yes.
Walete mbele, walete mbele.
Yes.
Kuna watu wametumiwa roho ya ukimwi.
Yes.
Magonjwa ya saratani, kansa, magonjwa yote, kamata lete.
Yes. Yes.
Lete mbele. Kamata lete mbele. Kamata lete mbele. Karabashaka pasakata. Karabashaka pasakata. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ninataka utoe hewa ndani. Nataka kila mtu atoe hewa ndani yake. Nataka ufanye hivyo mara 12. Mara ya kwanza toa hewa ndani. Toa kwa nguvu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, mara ya tisa, mara ya 10, mara ya 11, 12 ndio hiyo. Toa, endelea kutoa, endelea kutoa. Kuna nguvu inatoka ndani yako. Kuna mashetani yanatoka ndani yako. Kuna uchawi unatoka ndani yako. Unatoka, unatoka, unatoka.
Yes.
Unatoka.
Yes.
Unatoka.
Yes.
Unatoka.
Yes.
Unatoka.
Yes.
Unatoka.
Saidia.
Karabashika.
Saidia.
Karamashakapa. Karabashaka.
Saidia.
Karamashakapa.
Yes.
Roshakapa.
Yes.
Ramashakapa.
Yes.
Karabashikaraba.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Ninafungua matumbo ya wanawake.
Yes.
Ninafungua matumbo ya wanawake.
Yes.
Ninafungua vifua.
Yes.
Ninafungua watu waliofungwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninaachilia ukombozi.
Yes.
Karamashakata. Inua mikono tena. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Watu waliofungwa na nguvu za giza. Watu waliofungwa na nguvu za giza. Ninawafungua sasa. Ninawafungua sasa. Ninawafungua sasa. Ninawafungua sasa. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Kuna watu nataka kuwafungua hapa. Nyosha mikono kila mahali. Kabla sijaongea chochote, nguvu ya Mungu iko hapa. Ramashakatakasika. Kila nguvu za majini, majini yote, majini yote. Naona kuna mtu ana jini makata. Ana jini makata. Kuna mwingine ana jini makata. Ili jini makata kazi yake ni kunywa damu. Jini makata anakunywa damu za watu. Ewe jini makata, mahali popote ulipo, ninakuamuru utoke kwa tumbo la mwanamke.
Yes.
Ewe jini makata, Jini makata, jini Jini makata, jini makata, Jini makata mahali ulipo, Piga kelele uende kwa jina la Yesu.
Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Jina la Yesu.
Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, Huyo hapo, Huyo hapo, Huyo hapo, Amekamatwa.
Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele.
Simamisha huyu. Nisimamishe hiyo kwanza. Simamisha huyu.
Saidia huku nyuma. We.
In the mighty name of Jesus.
Wahudumu saidia huko. Vitu vinavunjika, subiria.
I set your life free. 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 Toka nje.
Jina la Yesu.
Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Jina la Yesu.
Leta huyu mama. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba unifungue.
Bwana Yesu, Naomba unifungue.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba uniponye.
Naomba uniponye.
Naomba unitetee.
Naomba unitetee.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu za giza zilizofunga maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa naachilia Bali.
Kila nguvu za giza zilizofunga maisha kuanzia sasa, kuanzia sasa naachilia. Asante kwa kibali.
Asante kwa urejesho.
Asante kwa urejesho.
Asante kwa ukombozi.
Asante kwa ukombozi.
Asante kwa uponyaji.
Asante kwa uponyaji.
Asante kwa ukombozi.
Asante kwa ukombozi.
Asante kwa Uponyaji.
Asante kwa uponyaji.
Damu ya Yesu iwe juu yangu kuanzia sasa.
Damu ya Yesu Kuanzia sasa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Piga kelele, sema damu ya Yesu iwe juu yangu kuanzia sasa.
Damu ya Yesu iwe juu yangu Kuanzia sasa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iwe juu yangu.
Damu ya Yesu Iwe juu yangu.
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 Nyosha mikono juu. Sikia nikwambie kitu. Kwanza nafungua hapa. Alafu nitafungua kila mtu ndani ya ukumbi huu. Sema amen.
Amen.
Kila mtu nitamfungua. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Ninaponya haya maji.
Yes.
Kila roho ya nyoka inaotesa hawa watu, ninaiamuru itoke nje.
Yes. Toka. Toka.
Katika jina la Yesu.
Toka nyoka.
Katika jina la Yesu.
Moto.
Roho ya nyoka.
Moto.
Roho ya nyoka.
Fire.
Hiyo.
Fire.
Hiyo.
Fire.
Hiyo.
Fire.
Fungua, angalia hiyo.
Fire.
Ana nyoka.
Fire.
Ana nyoka huyo.
Hiyo.
Angalia nyoka.
Fire.
Hiyo inatoka.
Shika hawa.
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 Hiyo inatoka.
Nyoka.
Hiyo inatoka.
Nyoka.
Angalia hii.
Tatu.
Angalia hii.
Tatu.
Angalia hii.
Tatu.
Angalia hii.
Tatu.
Roho ya nyoka.
Tatu.
Roho ya nyoka.
Tatu.
Roho ya nyoka.
Tatu.
Roho ya nyoka.
Tatu.
Fire.
Tatu.
Sema fire.
Fire.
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 Nisimamishe huyu mwanaume. Simamisha huyu mwanaume. Wewe. Come out. Come out. I bind your kingdom. Ufalme wako umeisha. Total deliverance. Lala usingizi. Leta huyu. Leta huyu mama. Watenda kazi. Mama, umefunguliwa leo. Total deliverance. Mwache. Inuka.
Mimba.
Nyanyuka. Leta huyu mwingine. Kimya. Funga mdomo. Umefunguliwa. Leta mwingine huyu. Leta mfu. Jesus name. Roho zote za majini na mapepo, come out. I bind your kingdom. Haya. Nimekufungua dada. Funguka haraka. Jesus name. Haya, funga mdomo na uende. Nenda kaketi. Leta huyu binti yangu. Hautateswa tena na wachawi. In Jesus mighty name. I bind your kingdom. Total deliverance. Tayari kaketi. Mama, ninakufungua. I break your power. Yes, total deliverance. Nenda kaketi. Total deliverance. Nenda kaketi. Nitawaita tena mbele. Njoo nikuguse, unaenda unaketi. Nimekufungua. Mama, nimekufungua. Total deliverance. Haya, nendeni mketi. Total deliverance. Wasimamishe, wasimamishe ili tusikie neno la Mungu. Total deliverance. Damu ya Yesu. Total deliverance. I set your life free right now. I set your life free. Thank you. Wasaidie, wasaidie kunyanyuka. Wasaidie kuinuka. Damu ya Yesu. I set your life free. Total deliverance. Peleke kwa kiti. Life free. Total deliverance. Mwache. Nenda uketi. Wapeleke nena mema.
Inanena mema,
Geusheni. Geusheni.
Yesu, inanena mema,
In the mighty name of Jesus. Come on.
inanena mema,
Total deliverance. Thank you.
oh damu.
Amen. Aramashakapa. Mlete huyo. Umetakasika kwa damu ya Yesu. Umetakasika.
Damu,
Nimekufungua. Nenda kaketi.
inanena mema,
Mwachie. Mpeleke akaketi.
Waimbaji, kila mtu inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema asante Bwana Yesu kwa kunileta mahali hapa.
Asante Bwana Yesu kwa kunileta mahali hapa.
Ponya maisha yangu, ponya moyo wangu, unipe kibali na urejeshe nyota yangu
Ponya maisha yangu, ponya moyo wangu, unipe kibali na urejeshe nyota yangu kwa
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa kibali chako
kwa kibali chako
kwa kibali chako na
na neema yako
na neema yako
neema yako na
na urejesho
na urejesho
urejesho
wa maisha yangu.
wa maisha yangu.
wa maisha yangu.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
kaa pamoja nasi,
kaa pamoja nasi,
kaa pamoja nasi,
uwe pamoja nasi.
uwe pamoja nasi.
uwe pamoja nasi.
Amen.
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 Tumpe Yesu makofi ya shukrani.
Hallelujah.
Wangapi wanampenda Baraka wa Baraka? Inua mikono mwambie Baraka wa Baraka, tunakupenda,
Baraka wa baraka, tunakupenda, tutakuombea
tutakuombea na tunakuhakikishia
na tunakuhakikishia
tunasimama na huduma hii.
tunasimama na huduma hii.
Tumpigie makofi Baraka wa Baraka tena. Inua mikono, sema fire. Watu wangapi ambao wametusikia kwa njia ya radio? Mungu awabariki sana. Haleluya. Naomba ufungue maisha yangu.
Naomba ufungue maisha yangu.
Hii madhabahu itapokea mamilioni ya pesa na mimi nitapokea mamilioni ya pesa. Ee Mungu nisaidie. Ponya maisha yangu. Inua mikono kabisa, sema ponya maisha yangu. Ponya kipato changu. Rejesha nyota yangu. Hii sadaka inapigwa muhuri ya kwamba chochote ninakihitaji kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi.
Amina.
Narudia tena, mpe Yesu makofi.
Amina Baba.
Tumpigie Mugimba makofi.
Amen.
Au hujampigie Mugimba makofi?
Hallelujah. Glory. Thank you, Daddy.
Wangapi wanampenda Mugimba? Mugimba, Mungu akubariki sana. Nimemfahamu miaka mingi sana. Ninakubariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Tumika vizuri Mugimba. Nimesoma Biblia, nataka tujifundishe habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro, na huyu Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Mimi ni mhubiri, lakini naomba nifundishe. Mimi ni mhubiri na hubiri watu wanasimama, ila kwa sababu leo ni siku ya kwanza, ninaomba niachilie fundisho la dakika 20. Kuna mtu mmoja anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro ni rafiki wa Yesu Kristo. Alipokufa huyu rafiki wa Yesu, Yesu aliambiwa anaumwa, na Yesu akasema tutaenda kwake, lakini hakwenda, na baadaye akafa na akakaa ndani ya kaburi siku 4. Na Yesu akaambiwa rafiki yako amekwisha kufa, yapata siku 4 sasa. Na Yesu akasema hajafa, amelala. Wakamfunga kifungo cha mikono na wakamfunga kifungo cha uso, na Yesu akasema mfungueni aende zake. Ndiyo maana nimekuja Katoro, na Yesu anasema wafungueni waende zao. Nasema utafunguliwa uende zako kufanya biashara. Lazaro alikuwa amefungwa miguu. Kwa nini alifungwa miguu? Mtu aliyefungwa miguu hawezi kuwa na hatua za maendeleo.
Wanaoshangilia hatua zao zinafunguliwa. Pokea kufunguliwa hatua zako. Ninasema hatua zinafunguliwa. Katoro, hatua zinafunguliwa.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Ongea kwa sauti yote, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, mahali popote wamenifunga
Mahali popote wamenifunga na mafundo, Nauliza, tufungue mafundo tusiyafungue?
Tufungue.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Tufungue tusiyafungue?
Tuyafungue.
Haleluya.
Yes.
Kama uko hapa unafanya biashara, simama. Unafanya kabiashara hata kama unauza uji, simama.
Fungua Baba.
Nataka nikufungulie. Uko hapa umeajiriwa, simama. Una 2000, 10,000, ishike hivi. Nataka ujue pesa inanunua nguo, sema nguo.
Nguo.
Pesa inanunua kiwanja, sema kiwanja.
Kiwanja.
Pesa inanunua gari, sema gari.
Gari.
Pesa inajenga nyumba, sema nyumba.
Nyumba.
Sema pesa ina masikio.
Pesa ina masikio.
Kama mifupa mikavu ilisikia neno la Mungu, hata pesa ina masikio. Sema pesa ina masikio. Na pesa itanitafuta.
Pesa itanitafuta.
Inua mikono juu, sema mtu yoyote aliyechukua nyota yangu ya pesa
Aliyechukua nyota yangu ya pesa
mahali popote alipo
mahali popote alipo
ataiachia mara moja.
ataiachia mara moja.
Mtu yoyote aliyechukua nyota yangu
Mtu yeyote aliyechukua nyota yangu ya pesa leo hii ataachia hiyo nyota.
ya pesa leo hii ataachia hiyo nyota. Inua juu kabisa, sema mtu yoyote aliyechukua nyota yangu
Mtu yeyote aliyechukua nyota yangu
ya pesa kuanzia leo ataiachia.
kuanzia leo ataiachia.
Sema ewe pesa, utanijengea nyumba,
Ewe pesa, utanijengea nyumba,
utaninunulia gari.
utaninunulia gari.
Ewe pesa, ewe pesa, nitanunua chochote
Ewe pesa, ewe pesa, nitanunua chochote ninachokihitaji kupitia pesa, Kwa jina la Yesu.
ninaokihitaji kupitia pesa, kwa jina la Yesu. Sasa nataka uanze kutamka zile vitu unataka kununua na pesa. Anza kutamka.
Kwa jina la Yesu.
Anza kujiombea.
Nataka kununua kiwanja.
Unataka kujenga, unasema nataka ninunue kiwanja kwa pesa, nataka ninunue gari.
Jina la Yesu Kristo. Nataka kununua nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kununua kiwanja. Nataka kununua jina la Yesu Kristo.
Anza kutamka.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Karama shaka pasa.
Lemanda la bosha.
Karama shakata.
Gusa yule kumjengea
Karama shika. Karama saya.
yule kumtumikia, yule nanunua eneo la kumjengea Mungu wangu, la kumwekea Mungu madhabahu kwa jina la Yesu.
Karama sikarabasu. Karama siti. Karama shanda.
Ninatamka kununua vyombo vya injili kwa hizi hela kwa jina la Yesu.
Karama sikarabasu.
Natamka kununua vitu vya kanisa kwa jina la Yesu Kristo.
Karama shaya.
Hii hela iniletee vitu, hii hela inipe safari za nje kwa jina la Yesu Kristo.
Karama shikarabasu. Mandarabasu.
Natamka kuanza safari na kuondoka kwa jina la Yesu.
Pusakasi.
Nafungua kwa damu ya Yesu Kristo, nafungua kwa damu ya Yesu Kristo.
Mandarabasha.
Rejesha maelewano kwa jina la Yesu. Nitaelewana na fedha, nitaelewana na fedha kwa jina la Yesu Kristo.
Mandarabasu kutu.
Nitaelewana na fedha kwa jina la Yesu Kristo.
Mandarabasu.
Shakalabo sekenta le mandalaba salabo sekentele.
Asante Bwana. Inua juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Au hujasema, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ninakuamini sana
Ninakuamini sana na ninakuamini sasa.
na ninakuamini sasa. Naenda kununua nyumba,
Naenda kununua nyumba, naenda kupata mali siku ya leo.
naenda kupata mali siku hii ya leo. Hii kidole changu
Hii kidole changu kikipakwa mafuta, chochote nakihitaji naenda kukipata kwa jina la Yesu.
kikipakwa mafuta, chochote na kihitaji naenda kukipata kwa jina la Yesu. Na hii hela niliyoshika, huu ni umaskini niliyokuwa nao, na umaskini huu nitautoa kwa Mungu, na kwa imani naenda kupokea utajiri,
Na hii hela niliyoshika, huu ni umaskini niliokuwa nao, na umaskini huu nitautoa kwa Mungu, na kwa imani naenda kupokea utajiri, kwa kuwa imeandikwa, Yesu Kristo alifanywa maskini ili mimi niwe tajiri.
kwa kuwa imeandikwa, Yesu Kristo alifanywa maskini ili mimi niwe tajiri. Nainua hii hela,
Nainua hii hela, ewe roho ya umaskini na roho ya madeni, hauna uwezo juu yangu.
ewe roho ya umaskini na roho ya madeni, hauna uwezo juu yangu. Nakataa umaskini,
Nakataa umaskini, na laani umaskini, na ukataa umaskini.
na laani umaskini, na ukataa umaskini. Huu umaskini Nimechoka na umaskini.
Umaskini. Nimechoka na umaskini.
Nimechoka na umaskini.
Nimechoka na umaskini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua juu. Sasa nataka unisikilize. Hiyo hela uliyoshika ni umaskini uliokufunga miaka yote. Ninataka utumie imani kwa jina la Yesu. Ufanye hiyo hela kuwa utajiri wa maisha yako kwa kuweka agano na Mungu.
Amen. Yes.
Hiyo hela uweke naye agano.
Yes.
Uchukue hiyo hela na uitoe kama agano na Mungu.
Yes.
Na useme nakataa umaskini. Baada ya kufanya hivyo na kuomea hiyo kidole, nataka hiyo noti moja ulioishika uje uiweke chini ya miguu yangu, alafu usongee nyuma kidogo unisubiri nikuombee. Kila mtu. Hiyo tu, hiyo ndio umaskini.
Nakataa umaskini.
Nakataa umaskini kwa jina la Yesu.
Weka hapo. Weka tu, wekelea ukienda. Unaweka unaenda.
Nakataa umaskini.
Unaiwekelea hapo unaiacha.
Nakataa umaskini.
Iache hapo kwa miguu yangu.
Nakataa umaskini.
Hiyo ulioshika iweke hapo.
Nakataa umaskini.
Kataa umaskini kwa jina la Yesu.
Na useme nakataa umaskini.
Kataa umaskini kwa jina la Yesu.
Iwekelee hapo, iache hapo. Njoo. Njoo haraka haraka. Njoo haraka haraka. Fungua njia. Weka hapa na useme nakataa umaskini.
Nakataa umaskini.
Au useme, sema nakataa umaskini. Weka hapa, weka hapa. Na usirudi kwa kiti. Unarudi nyuma. Wengine wasongee huku, wasongee huku nyuma. Wasongee huku karibu na Baraka. Wasongee huku waliotoa. Waliotoa wasongee karibu na Bi Baraka. Weka hapa, kila mtu aweke hapa. Leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo, inua mikono, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo nitakuwa katika orodha
Kuanzia leo. Nitakuwa katika orodha
ya watu wanaomiliki mali.
ya watu wanaomiliki mali.
Inua mikono, Mungu ameniambia nisikilize mimi. Usiongee sasa. Wewe inua mikono na uniangalie. Baraka wa Baraka.
Ndio.
Hawa ni watu wako. Njoo hapa. Huyu mtumishi ndiye mtumishi wenu.
Amina baba.
Sema amen.
Amina.
Ninataka kumbariki juu ya hii madhabahu. Na ninyi nitawabariki pia. Kwanza atatuandalia kandi ya kumiliki. Kandi ya nyota ya mali.
Ndio.
Ambayo hiyo kandi nitatoa kwa kila mtu. Wapi ile pembe yangu? Kwa sababu mnaenda kumiliki kanisa la ngorofa. Na mabasi mengi.
Amen. Amen.
Nilipokuwa natoka Dar es Salaam, Mungu aliniambia nije na hii pembe. Akaniambia nitawatia mafuta na nitaanza na nabii wenu. Na kila mtu nitamtia mafuta kichwani ili kupewa nyota ya mali.
Ndio.
Nyota ya kuwa mfalme. Mfalme Daudi alitiwa mafuta. Akaua ndufu. Akaua Goliati. Akaua simba. Akamiliki Israeli. Katoro ninaona mnamiliki magorofa.
Yeah.
Popote utaenda utamiliki manyumba.
Yeah.
Kwa hivyo kuna kadi kila mtu nitampatia. Itaenda kuandikwa kandi ya nyota ya kumiliki mali na utajiri.
Amen.
Hiyo kandi utakuwa unatembea nayo. Na ile nyota itakuwa inakufuata. Na kama vile nyota ya Yesu ilifuatwa na watu walimletea mali, nayo nyota yako itasababisha watu wakufuate. Kila mtu mwenye hiyo kandi atafuatwa na watu.
Yeah.
Watu watakuletea mali. Wengine hamuna hela, lakini baada ya siku chache mtakuwa na hela. Kwa hivyo hiyo siku na kupangia na kumiminia mafuta, usile kitu siku hiyo. Hiyo siku utakuja umefunga. Nami nitavaa nguo za kinabii. Nitakutia mafuta itiririke kichwani. Sio kukupaka, kukutia mafuta. Utakuwa tajiri hajawahi tokea.
Ndio.
Ukiona watu wametajirika, ukiona watu wametajirika, kila mtu ana siri ya utajiri wake.
Kweli.
Kuna wengine walitoa watoto, kuna wengine walitoa kuku, kuna wengine walitoa mama zao. Kila Mtu ana siri ya utajiri, na mimi nitakuonyesha siri ya kutajirika. Kama mganga anapatia mtu irizi na mtu anakuwa na irizi ile inamsaidia, mimi nitakupatia kadi ya utajiri. Uko tayari nikumwagie mafuta na ipembe? Baada ya kula chakula, wote mliopiga makoti, nitaanza kukuambia ni nini utafanya, kwa sababu ili utoke kwa huo umaskini lazima uambiwe ufanye nini. Usipojua kile unatakiwa kufanya, hauwezi kutoka mahali ulipo. Nitakwambia ufanye nini na ufanye lini ili upate nini, na usipopata ndio sasa useme kweli Mungu ni muongo. Ila ukipata ujue kuna Mungu mbinguni. Uko tayari? Nataka nikirudi hapa tena nikute magari imejaa uwanja ule wote. Nikiuliza naambiwa ni gari yangu, ni nyumba yangu, ni gari yangu hii. Ai, unaelewa? Unanielewa? Mimi Mungu amenibariki. Haleluya. Haleluya. Kama mimi naendesha Prado ya milioni 100, ndio naendesha mimi, na wewe utaendesha hata kama ni ya milioni 10.
Yes. Mina.
Sema ninaamini kwa jina la Yesu.
Naamini kwa jina la
Katika vifungo vya mauti aguzagi mtu na mikono, maana ukimshika miguu yake huko chini haikufufuka, ilifufuka kutoka kwenye magoti kwenda juu, lakini miguu chini ikakataa. Lakini Mungu akamwambia, nimekuacha hivyo ili uhisi mateso ya watu wangu. Nataka ujue kwamba ndani ya siku hizi 10 lazima Mungu atakuweka mahali ambapo waliokudharau wataona na macho yao na wakuheshimu kwa jina la Yesu.
Yes.
Nilisihi sana awe nasi siku nyingi, lakini akasema 10 zinatosha kesi. Kwa hiyo nikaandaa chakula pale kwa gharama nafuu ya 1500. Utatoka nje utakula chakula chako faster, maana utakapomaliza kula atapanda mwimbaji wa kwanza ambaye anaitwa Smart Boy, atapanda na mtoto wake na Rose Muhando. Rose Muhando yuko njiani, walipatwa na msiba wa mwimbaji mmoja Dar es Salaam na yuko kwenye chama cha waimbaji. Kwa hiyo anaingia hapa kuanzia Jumatano na kuendelea. Amesema atakupa kadi ya kutembea nayo kwa ishara ya utajiri, na mimi nipo miongoni mwa wale watakaomiliki vitu vyao ndani ya Katoro hii. Sema, ngeukie mtu mwambie kataa kuwa maskini, mwambie chukia huo umaskini, mwambie hata kama unakung'ang'ania wewe ukatae. Mwambie kwa kilugha Kisukuma, mwambie ukatae. Sasa anza kuwahi, usimaliziwe nyama kule nje, usimaliziwe chakula kule nje. Unachukua chakula chako tekawe, unakaa hapa na unakula haraka haraka kama tunakimbizwa, kama tunakwenda Dar es Salaam au Mwanza au Dodoma, alafu wanaingia kwenye uponyaji sasa. Hili kongamano ni maombezi.